Bwana. Hebu bwana, kidogo tu bwana.
Hey, acha kunipigia kelele.
Kidogo tu bwana. Bwana, tafadhali bwana, ni uniachie tu alafu nifanye tu kazi leo peke yake bwana.
Hmm? Ah, ah. Sitaki kupigiwa kelele tafadhali. Hey, acha pikipiki. Hizi kelele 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 za nini?
Aya, ngoja nikuambie basi. Ngoja tu nikuambie, ngoja nikuambie kidogo.
Aya, ngoja nisimamishe pikipiki kwanza.
Simamisha basi.
Eh, hey, hey.
Eh, sasa sasa bwana.
Nitachoka sana. Aya, wacha nikusikize, niambie ulikuwa unasemaje?
Sasa bwana nilikuwa nasema hivi.
Ah.
Pesa nafanya kazi kwa barabara vizuri napata pesa.
Ah. Unafanya kazi unapata.
Huanga nafanya pesa alafu napata pesa kwa barabara.
Eh.
Napata pesa mingi kabisa.
Eh.
Lakini sasa mke ndio shida. Mke ndio shida. Mke nikifanya
Yaani wewe, hebu niambie vizuri, unajua sikuelewi. Mke na kazi na pikipiki yangu zina uhusiano gani?
sasa hata mke anaekanga pesa kila siku, nikimwambia nipe pesa nikuletee, ananiambia ni subiri, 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 amevuta heri. Ai, subiri.
Sikiza, nisikize. Wewe ulioa mke ama mke alikuoa?
I am the one who married the mke. Mke not marry me.
Eh.
Mke has not married me.
Alafu pesa anachukua pesa zako.
Sasa
Wewe unafanya kazi unachukua pesa. Unajua mimi sikuamini. Hizi ukora, hii ukora hii ambayo mnafanyia watu hizi watu nazisikia.
utaniamini tu. Niamini.
Hii pikipiki ni pesa nilitumia kununua. Na hii ni biashara mimi nafanya. Hmm? Mimi nilikupa pikipiki uende ufanye kazi kule, pesa ukiniletea nikusaidia wewe na familia yako. Sasa hii umeifanya ni yako, si ndio? Eh? Nimepiga simu nimechoka, unaenda ati nakuja mkubwa, nakuja mkubwa. Si matange imekuwa hapa juu juzi. Umebeba watu, nilikuwa nimesimama tu na kuangalia. Sasa hii unasema hata shilingi ya kunipea hakuna. Mafuta wewe ulinipigia simu ati nikutumie pesa ya mafuta. Hiyo ndio ilikuwa agreement.
Sasa wacha nikuambie. To make worse thing matter, to make worse thing matter, wacha nipikie bibi ya simu tu akuje ndio tuone cha kufanya.
Ah. Aya, muita aje hapa. Muite yule mke wako aje hapa na tuone ukora wako leo. Wewe unafanya kazi kwa alafu unaniambia pesa yote unapea mke na mwenye pikipiki mimi. Wewe naona kazi imeisha. Unilipe zile pesa ambazo umefanyia wiki nzima hujanilipa na tuachane roho safi.
Hello. Mke wangu nafanya nini?
Sasa ona vile anaongea kwa simu.
Niko tu hapa.
Yaani mke unashika masikio unafanya hivi.
Niko hapa kwa nani anaitwanga Ochomotiri hapa, ule Ochomotiri ule huko nini huko.
Mwambie aje, acha story ndefu. Aje.
Nilikuwa nataka kuongea kidogo, kuja kidogo hapa alafu tuone. Sio kitu mbaya, ni mzuri tu. Mke wangu, unajua mimi nakupenda. Mimi ni mwanaume, kuja. Sawa. Anasema anakuja mkubwa.
Wacha akuje na nieleze hiyo ukora yako ambayo unaniambia.
Anakuja. Sasa pikipiki nipe tu.
Sasa pesa unachukua pesa zote ukifanya unampea zote.
Usiniaibishe, nipe tu pikipiki. Yeye huanga nampatia hata tu ya mafuta. Nikikupigia simu nipatie mafuta kama huna, yeye anatoa pesa ananipatia hata shilingi 50 naanzia kazi. Pesa nikitoka nayo kwa kazi anaweka pesa.
Kwani hebu nikuulize, vile huo unatembea ukibeba watu anakufuata tu vile customer anashuka, yeye yani ni conductor.
Sasa nikimwambia
Yeye ni conductor anachukua pesa. Eh? Yeye ni conductor huwa anachukua pesa. Ama ni wewe unafanya ikifika jioni ndio unarudi na pesa unampatia. Hiyo haiwezekani. Hata kabla ona, hii ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi? Eh? Pesa uleti, ona repair yote hujafanya.
Umeniita nipeleke customer?
Hapana, ni mimi nimekuita.
Chukua customer umpeleke.
Mimi ndo nimekuita.
Hebu geti iko.
Oh, ni wewe umeniita ama huyu?
Kuja kwanza, kuja, nikujie huko. Hey, huyu ndio mke wako mwenye ulikuwa unasema?
My wife.
Hehe.
Huyo.
Vizuri amefika. Karibu. Karibu.
Nilikuwa nimekuita hapo ukuje.
Ah. Sawa, hebu eleza.
Eh.
Mmeniita hapa kufanya nini? Wewe umesimama hapa na customer badala umpeleke huko kwa barabara. Nilikuambia pombe ni baada ya kazi. Eh? Sasa saa hii ushalewa, customer ndo huyu. Hebu harakisha mpeleke. Ulikuwa unaenda wapi customer? Ha?
Mzee, hebu eleza mke wako vizuri. Wacha akueleze vizuri.
Anieleze ni?
Ongea mzee vizuri, mweleze.
Kwani umegongwa huko barabarani?
Mimi sitaki kueleza na mzee wako ndio huyu hapa. Wacha akueleze.
Wewe unaambiwa na umenyamaza. Eh?
Hey!
Hapana.
Unaambiwa shida imefanyika ni?
Hapana, unaona sasa, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, unajua sasa huyu. Hapana, huyu. Pikipiki, pikipiki. Pikipiki, pate kwa
Na kuuliza sema shida ni nini? Eh?
pikipiki, pikipiki.
Ni kama mzee wako ameshindwa kujieleza. Hii pikipiki ni yangu, mimi ni maajiri mzee wako. Amekuwa ananifanyia kazi majuma ngapi? Mawili, hajanilipa. Inafaa nilipe pesa ya wiki mbili.
Unataka pesa ngapi?
Sasa tena si ufanye hesabu 400 kila siku kwa majuma mawili, pesa ngapi?
400 kila siku. Kwanza hata mtu ako na Saturday na Sunday minus.
Sunday huwa namwachia. Jumapili hiyo tunatoa.
Saturday.
Saturday siwezi mwachia. Hii pikipiki nilinunua kwa pesa.
Kwa nini usimwache?
Si yeye kama anajua, kama una uwezo ungemnunulia yeye pikipiki.
Kama ulinunua kwa pesa hiyo inamuhusu aje?
Wewe inafaa ujue Jumapili hiyo tumetoa. Tunaenda kanisa nini? Lakini Jumamosi watu wanazikwa hiyo Jumamosi. Matanga ziko kila mahali.
Wewe umewahi kufa ukazikwa?
Kwako inakuanga. Kwako matangi inakuanga Saturday.
Juzi si hapa juu ulikuwa unabeba watu kuanzia asubuhi.
Kwako wewe umezika nini hapa kwa hii boma?
Ah, sikatai.
Hey, mzee umeona bibi amekuja ukamea pembe.
Sasa sikiza, hapana. Sikia, sikia.
Angalia huyu.
Kama Saturday kuna kuanga na masherehe,
Hey!
Kwake walishika kwake.
mtolee Jumatatu.
Kwake walizika yake.
Mtolee Jumatatu.
Sasa basi sasa tufanye hivi.
Sasa siku mbili.
Nilipe kwanza deni afu tutaongea.
Unataka pesa ngapi zote?
Nipe 3,000.
Sasa wewe mwenyewe kama unajua ni 3,000.
Nipe 3,000 basi. Eh.
Wewe corona hukusikia kitu inaitwa corona kwa hii Kenya?
Oh, hii pikipiki ndio imekuwa inakulisha kwa hiyo nyumba yako.
Ndo nakuuliza, pikipiki inanilisha nikivaa nguo za kuraruka? Eh?
Eh.
Uoni hata nimetembea, mnanipigia simu kuja kuja, kumbe mnanitia hapa vitu za ujinga. Ati 400. 400 wewe corona haikufika kwako. Ushawaenda kwa barabara?
Sasa naona nyinyi akili zenu sasa ni mbovu.
Oh, ziko mbali.
Mnashikana na yeye, mnataka
Wewe pesa unapeleka wapi?
mzee ongea vizuri.
Pesa mwanamke anaweka.
Hey.
Mwanamke anaweka pesa.
Wewe unaweza achia mtu wa pombe pesa? Wewe kama ni wewe, unaweza mwachia mtu wa pesa nini?
Sikiza vizuri. Mzee wako anasema pesa wewe unazichukua zote.
Na nisipoweka yeye si atalewa?
Na
Eh? Na akilewa hii pikipiki yako koshua atakuletea.
mimi pesa yangu na nitapata vipi?
Shukuru Mungu amekuletea ikiwa sawa. Eh? Akienda alewa alafu aingie kwa hii pikipiki, si atashikwa na pikipiki? Ama?
Na kuhurumia.
Eh? Hii kitu unaweza shinda nayo kwa barabara hata ukose pesa.
Hii pikipiki imekulisha wewe na imekuvalisha hivi, imekutengeneza hivi kichwa.
Eh.
Hii ni jasho la mzee wako.
Hapo sasa unaenda beyond.
Alafu sasa unaharibu mambo.
Inanilisha, inivalishe.
Utalala njaa.
Itaniweza.
Wewe utalala njaa.
Haya, ngojelea uone kama utalala.
Eh. Na mzee umeona bibi amekuja ukamea pembe.
Eh. Sasa fanya hivi, chukua pikipiki uende kwa barabara pia wewe uone kama utaingia kwa nyumba na 400.
Tutaona. Deni yangu mtalipa.
Nalipa ni? Nalipa nini? Na wewe kuja.
Hey, kuisha.
Ndio wewe utaniambia pesa unapeleka wapi?
Sasa umeona, wewe ona tu kweli huyu mzee ana shida.
Wewe.
Mzee ona. Mzee anaumia. Usiwe unalaumu tu watu.
Na hata kuna pikipiki ya nani huko chini siwe.
Peki peki uko chini mimi. Ya oh, ule ntianga. Nitaenda huko.
Wanaume wanaumia kweli.
Before tupande nyumbani, enda uangalie hiyo pikipiki.
Unaumia tangu saa 1 mpaka saa 1.
Na uende saa hii uangalie hiyo pikipiki urudi twende.
Haya haya haya.
Ona.
Eh.
Haya.
Wachana na huyu yake 400.
Pesa yote kila siku. Wewe toka hapa.
400 tunatoa wapi?
Potea hapa hata.
3,000
Wewe unavunja boma yako wewe.
Tembea kwa barabara uone kama unaweza pata 3,000.
Wewe ungejua shida yenye huyo mzee anapitia hata ungekuja kumsikiza.
Shida gani? Pitia na shida zako na pikipiki yako.
Utalala njaa.
Nitalala njaa, utaona kama nitakuja kuomba.
Utalala njaa. Mmepewa vya bure mnataka kunyanyasa watu.
Vya bure gani? Ni pikipiki yako umetupatia ya bure?
Vya bure mnanyanyasa watu.
Ah, kiza.
Utaona.
Enda na pikipiki yako, kula wewe hiyo pikipiki yako.
Mzee mwambie anyoroshe shamba anunue yake, si kuzoea za watu.
Haya, mwache hivyo hivyo.